Akizungumza na halaiki ya Watanzania, mabalozi na viongozi wa kidiplomasia pamoja na viongozi wa ngazi mbalimbali wa serikali ya Tanzania waliohudhuria shughuli ya uwekaji wa jiwe la msingi wa ujenzi wa mradi huo, Rais Kikwete kwa kujiamini amesema licha ya uwepo wa baadhi ya Watanzania waliokuwa wakiupinga mradi huo, ni fahari yake kuuona mradi huo ukiwa katika hatua za utekelezaji na kujinadi kuwa mradi huo ni mwarobaini wa tatizo sugu la nishati ya umeme hapa nchini katika kipindi cha miaka takribani 90 ijayo.
Kwa hiyo Watanzania, toweni hofu kabisa. Huu mradi huu sasa ndio unamaliza kabisa tatizo la mgao wa umeme, tatizo la hofu ya umeme. Ukiacha makaa ya mawe, tunao upepo, na kuna sehemu moja pale Singida upepo wake ndio una kasi kubwa kuliko mahali popote duniani. Hivi sasa tayari kuna mradi unatarajiwa kutekelezwa pale utakaotoa megawati 300 za umeme. Tunajua halina mfano wake, na wako wawekezaji wameshakuja tayari, wanataka kuzalisha umeme kutokana na jua, nguvu ya jua. Wanataka kuanza na megawati 500, lakini wanaweza kwenda mpaka 3000. Lakini tunafunga kazi kwamba sasa sisi pia Mwenyezi Mungu ametujalia madini ya uranium. Kwa ule ugunduzi wa pale Namtumbo Mkuju pale peke yake, Tanzania ni ya 7 duniani kwa kuwa na uranium nyingi. Hata tukijenga uwezo mkubwa huko mbele ya safari, tunaweza kabisa tukatumia uranium nayo kuzalisha umeme.
Akizungumza wakati wa kumkaribisha Rais Kikwete, Waziri wa Nishati na Madini Profesa Sospeter Muhongo amesema mradi huo wa gesi umegharimu kiasi kikubwa cha fedha ambazo ni sawa na bajeti ya wizara yake kwa miaka mitatu mfululizo, na kuongeza kuwa hakutakuwepo tena na tatizo la mgao wa umeme hapa nchini kutokana na mkakati ambayo serikali imeipanga.
Lakini gesi ambayo tuko nayo nchi kavu pekee, kabla ya kufikiria ile gesi ambayo iko kina kirefu cha maji, na tukiweza kutumia mita za ujazo milioni 400 kwa siku, tunaweza tukawa na umeme wa kutufikisha zaidi ya miaka 90.
Ujenzi wa bomba utatoa matoleo njiani kwa ajili ya usambazaji wa gesi siku za baadaye. Matoleo yamewekwa katika maeneo ya Mtwara mjini, Lindi, Kilwa na Mkuranga. Mradi utachukua miezi 18 kujenga na utakamilika mwaka 2014. Utakuwa na uwezo wa kuleta gesi asilia futi za ujazo milioni 784 kwa siku, sawa na uzalishaji wa umeme takriban megawatt 3600.
Kwa upande wake, balozi wa China hapa nchini Lu Yongqing amesema China itahakikisha mradi huo unakamilika kwa wakati na ubora uliokusudiwa ili kudumisha mahusiano mema baina ya China na Tanzania.
善经营的优秀人才，保证项目建成后能够发挥出最大的经济效益和最大的社会效益。
Sisi tunafanya juhudi kubwa kumaliza hiyo mradi kwa upesi na kuimarisha uhusiano kati ya China na Tanzania.
Msemo wa wahenga wa penye wengi hapakosi jambo ukatimia wakati mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam akizungumza, baadhi ya wananchi waliohudhuria tukio hilo walimkatisha kwa kupiga kelele na kuonesha mabango, jambo lilosababisha mtu mmoja kutiwa korokoroni na baadaye waziri wa nishati na madini akayatolea ufafanuzi madai ya wananchi hao.
Wanaodai ambao hawajui hatima yao ni mradi wa mtu binafsi ambao unaitwa Kilwa Energy, lakini ni jukumu la serikali kutatua matatizo hata ambayo hayahusiani na mradi huu. Kwa hiyo nimeagiza kwamba kesho saa 8 kamili juu ya alama, mwekezaji wa Kilwa Energy, TANESCO na sisi wizara na wananchi viongozi wenu mtakuwa na mkutano pale wizarani, mtaelezwa hali halisi kuhusiana na huo mradi. Kwa hiyo ndugu zangu, tunashukuru mmekuja, lakini hii miradi haihusiani kabisa.
Hatimaye ile ndoto ya uzinduzi wa ujenzi wa bomba la gesi kutoka kule Mtwara hadi Dar es Salaam inakuwa tukio halisi katika eneo hili la Kinyerezi mara baada ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kuweka jiwe la msingi kuashiria kwamba sasa shughuli inaweza ikafanyika, japokuwa tukio hili linaathiriwa kidogo na hali ya mvua ambayo ilikuwa katika eneo hili. Kutoka Kinyerezi jijini Dar es Salaam, Emmanuel Buhohela, ITV,